Wacha nilishikilie, nilitumaini nikikungoja Bwana. Wacha nilishikilie, nilitumaini nikikungoja. Kila ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli. Kila ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli. Maneno yako kwangu ni kweli, hata zikikawia nakubaliana.
Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana.
Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Umoja,
Umoja.
Umoja, umoja, umoja,
Umoja.
Umoja ya Yesu, Umoja ya Yesu, Umoja ya Yesu,
Umoja. Umoja. Umoja.
Umoja ya Yesu,
Umoja.
Umoja wa Yesu,
Umoja.
Umoja wa Yesu,
Umoja. Umoja.
Hallelujah.
Umoja.
Hallelujah. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Hallelujah.
Amen.
Our God is so good. Amen.
Amen.
When you have God in you, there is love in you. Amen. Just praise the living God. Hallelujah. Mtu mahali hapa, inua mikono yako juu ukaweze kumshangilia Bwana ukisema hallelujah. Jesus, we bless you. Amen.
Amen.
Our God is so good. Our God is so good.
Amen.
And that's why we praise him. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
How many are ready to praise the Lord? Hey, by show of your hand. Hallelujah.
Amen.
Najua Mungu ameketi katikati ya sifa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. I want us to dance for the Lord as we praise him. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hey, you will not give an excuse to God that you are not a dancer, that you are not good in dancing. Bwana asifiwe sana. God is not looking for a qualified worshiper. God is not looking for a qualified praise and worshiper. God is not looking for a qualified dancer, but only those who will dance for him just for his own glorification. Hallelujah.
Amen.
Touch your neighbor and tell them we don't need expertise here. We just need to do it for the glory of God. Hallelujah. Hallelujah. So upigie Yesu makofi yako juu kwa Yesu. Pigia Yesu makofi, vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah.
Vigelegele kwa Yesu, vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Tunakusifu wewe Mungu wetu, tunakusifu wewe, wewe ni mwema.
Tunakusifu Mungu wetu, tunakusifu wewe ni mwema.
Yeah. Tunakusifu. Yeah. Tunakusifu wewe Mungu wetu, tunakusifu wewe, wewe ni mwema.
Tunakusifu Mungu wetu, tunakusifu wewe ni mwema.
Yeah. Tunakusifu wewe Mungu wetu, tunakusifu wewe, wewe ni mwema.
Tunakusifu Mungu wetu, tunakusifu wewe ni mwema.
Yeah. Wewe ni mwema.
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 Yesu, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Hakuna kama wewe Jehova.
Wewe ni mwema.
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 Zaidi ya yote hakuna mwingine Baba.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wema wako wadumu milele Yesu.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Weka mikono yako juu tumtukuze Yesu. Peperusha mikono yako juu hewani kwa Yesu. Weka mikono vigelegele kwa Yesu.
Kwa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa mapendo, mapendo, Mungu wa baraka ni Yesu.
Kwa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa mapendo, mapendo, Mungu wa baraka ni Yesu.
Kwa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Ni Yesu.
Yo, yo, yo.
Ni Yesu.
Mungu wa baraka.
Ni Yesu.
Mungu wa baraka.
Ni Yesu.
Mungu wa baraka.
Ni Yesu.
Lele, lele, lele.
Ni Yesu.
Lele, lele, lele.
Ni Yesu.
Mungu wa baraka.
Ni Yesu.
Mungu wa upendo.
Ni Yesu.
Mungu wa baraka.
Ni Yesu.
Mungu wa baraka. Mungu wa upendo. Mungu wa ushindi. Mungu wa baraka. Mungu wa miujiza.
Ni Yesu.
Vigelegele kwa Yesu.
Ni Yesu.
Ni Yesu. Yo, yo, yo. Ni Yesu sema.
Ni Yesu.
Wa baraka. Wa baraka.
Ni Yesu.
Mungu wa baraka. Mungu wa baraka. Mungu wa upendo. Mungu wa upendo. Mungu wa baraka. Mungu wa baraka.
Ni Yesu.
Vigelegele kwa Yesu.
Ni Yesu.
Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Vigelegele kwa Yesu. Weka mikono yako namna hii. Yahweh, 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 Yahweh. Vigelegele kwa Yesu. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Hey. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba, imba. Weka mikono kwa Yesu. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba, imba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Imba, imba, imba. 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 Cheza, cheza, cheza. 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 Ningependa uweke miguu yako namna hii. Vigelegele kwa Yesu. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Inua, inua, inua. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Weka mikono juu kwa Yesu. Inua, inua. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Imba, imba, imba. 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 Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Wewe, wewe, wewe. Wewe, wewe, wewe. Nimekupata napata ushindi. Nimekupata napata wokovu. Wewe, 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 ni wewe, Ushindi. Wewe, ni wewe, Yesu ni wewe, Yesu ni wewe, Yesu ni wewe, Yesu ni wewe, usiyeshindwa ni wewe, usiyeshindwa ni wewe, haubadiliki ni wewe, haubadiliki ni wewe, hujawahi kushindwa ni wewe, hujawahi kushindwa ni wewe, hubadiliki ni wewe, hubadiliki ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, kimbilio, msaada, msaada, tunakuita, twakuinua we, twakuinua we, twakuinua we, twakuinua. Ni wewe, ni wewe, vigelegele kwa Yesu, mikono juu kwa Yesu, mikono juu kwa Yesu, mikono juu kwa Yesu, mikono juu kwa Yesu, vigelegele, vigelegele kwa Yesu.
Vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Amen. Amen. Tunachukua nafasi hii tukaweze kutoa matoleo yetu. Tumwabudu Mungu kwa njia ya matoleo na tutabarikiwa sana. Andaa matoleo yako na tutabarikiwa sana. God is so good. Amen, amen. Amen. Na ikiwa unatoa fungu lako la 10, mchungaji yuko hapa, utamkabidhi kwa mikono yake. Ikiwa ni fungu la 10, utaweza kumkabidhi mchungaji kwa mikono yake. Utaweza kubarikiwa sana. Karibu sana tukaweze kutoa matoleo. Buya Nyasaye, buya Nyasaye,
Buya Nyasaye, buya, buya, buya muno. Buya Nyasaye, buya, buya, buya muno. Buya Nyasaye,
Nyasaye,
buya Nyasaye,
Nyasaye,
buya Nyasaye, buya, buya, buya muno. Buya Nyasaye, buya, buya, buya muno. Buya Nyasaye, buya Nyasaye,
Nyasaye,
buya Nyasaye, buya, buya, buya muno. Buya Nyasaye, buya, buya, buya muno. Buya Nyasaye,
Erokamano,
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 erokamano, erokamano Nyasaye, erokamano, erokamano Nyasaye, erokamano,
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 erokamano, erokamano Nyasaye, erokamano, erokamano Nyasaye, erokamano.
Kongoi Jehova,
Kongoi Jehova,
Kongoi Jehova,
Kongoi Jehova, Kongoi nisi Jehova, Kongoi Jehova, Kongoi nisi Jehova, Kongoi Jehova,
Kongoi Jehova,
Kongoi Jehova,
Kongoi Jehova,
Kongoi Jehova, Kongoi nisi Jehova, Kongoi Jehova, Kongoi nisi Jehova, Kongoi Jehova.
Ashe Engai,
Ashe Engai,
Ashe Engai wa,
Ashe Engai,
Ashe, Ashe Engai,
Ashe Engai,
Ashe, Ashe Engai,
Ashe Engai.
Oh, asante Yesu,
Asante Yesu,
asante Yesu,
asante Yesu, asante sana Bwana Yesu, asante Yesu, asante sana Bwana Yesu,
asante Yesu, asante sana Bwana Yesu,
asante Yesu,
asante sana Bwana Yesu,
asante Yesu,
asante sana Bwana Yesu.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tumekusifu, tumekuabudu, tumekuomba, tumetoa zaka zetu, tumetoa matoleo yetu ya upendo. Ni wakati mwingine ambapo tunataka kusikia neno lako. Naomba ya kwamba Mungu, Roho wako akanene na mioyo zetu.
Yeyote ambaye ameingia katika hekalu lako siku hii ya leo, na wale ambao wanatutazama wakiwa eneo mbalimbali siku hii ya leo, naomba ya kwamba mnenaji anaponena, Jehova, wacha na mioyo yetu ikakubali lile neno ambalo Baba umetia ndani ya moyo wake. Naomba ya kwamba Mungu asubuhi ya leo ukamwandae ili akalete lile ambalo umekusudia tukapokee siku hii ya leo. Na kuja kinyume na kila hila zote shetani, miinuko ambayo inainuka kuharibu neno ambalo umeandaa siku hii ya leo, na kuja kinyume nayo katika jina la Yesu Kristo ipate kushindwa. Yeyote ambaye amefika mahali hapa Jehova, na wale ambao wanatutazama katika maeneo mbalimbali, naomba ya kwamba neno hili likatufikie kulingana na makusudi yako. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeamini na kuomba. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri sana. Let's celebrate praise and worship team wanapoketi. God bless you so much as you have your seat. Bwana Yesu asifiwe. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha katika ibada ya siku ya leo. Jisikieni miguuni pa Yesu. Ninaposema hivyo, mara nyingi nikisema jisikieni nyumbani, nyumbani zetu hazipendezi. Lakini nataka ujisikie miguuni pa Yesu Kristo, na najua ya kwamba Mungu anaenda kukubariki siku hii ya leo. Na nashukuru sana kwa wageni wote ambao wametutembelea siku ya leo. Tutawapa nafasi ya kuweza kusalimia mkutano, lakini pasipo kuharibu muda, niruhusu nikaweze kuwaleteni mhubiri wa siku hii ya leo, si mwingine bali ni ndugu yetu Ben pamoja na mkalimani wake. Tuweke mikono yetu pamoja napomkaribisha akuje achukulie mahali pale katika jina la Yesu Kristo. Karibuni sana, karibuni sana. God bless you as you come to minister today.
Amen.
Amen.
The book of John.
Kitabu cha Yohana.
The book of John chapter 16.
Yohana 16.
The book of John chapter 16, verse 16.
16, 16.
We will read, picking a few verses, and then we'll reach the climax at verse 33.
Tutasoma kuanzia 16 tukiruka mistari mingine na hatimaye tutafika kileleni mstari wa 33.
So as we begin, let us read from verse 16 to 20.
Tunapoanzia tusome kuanzia mstari wa 16 hadi 20.
A little while, and you will see me no longer. And again a little while, and you will see me. Some of his disciples said to one another, "What is this that he says to us, a little while, and you will not see me, and a little while, and you will see me, and because I'm going to the Father?" So they were saying, "What does he mean by a little while? We do not know what he is talking about." Jesus knew that they wanted to ask him, so he said to them, "Is this what you are asking yourselves? What I mean by saying a little while and you will not see me, and a little while and you will see me? Truly, truly, I say to you, you will weep and lament, but the world will rejoice. You will be sorrowful, but your sorrow will turn into joy."
Yohana 16 kuanzia mstari wa 16, Biblia inasema, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Basi baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana, neno gani hilo asemalo, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona, na hilo kwa sababu naenda zangu kwa Baba. Mstari wa 18, basi walisema, neno gani hilo asemalo, basi bado kidogo, kitambo kidogo, hatujui asemalo.
Mstari wa 19, Yesu alifahamu ya kwamba watakataa kumuuliza, akawaambia, wanataka kumuuliza, akawaambia, ndilo hilo mnaloulizana ya kuwa nalisema, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona? Amin, amin nawaambia ninyi, mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahia. Nyinyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha.
Verse 22 says this: So also you will have sorrow now, but I'll see you again, and your hearts will rejoice, and no one will take your joy from you.
Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi. Kwa furaha yenu hakuna atakayeondoleaye.
Verse 27 and 28, For the Father himself loves you because you have loved me and have believed that I came from God. I came from the Father and have come into the world, and now I'm leaving the world and going to the Father.
Mstari wa 27, kwa maana Baba mwenyewe awapenda kwa kuwa ninyi mnanipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nilitoza kwa Baba. Nilitoka kwa Baba nami nimerudi hapa ulimwenguni, tena na uacha ulimwengu na kwenda kwa Baba.
Let's finish by reading verse 33.
Malizie mstari wa 33.
I have said these things to you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but take heart, I have overcome the world.
Hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
If the Bible that you have is yours, you can underline, I have overcome the world.
Kama Biblia ulionayo ni yako, tafadhali eka alama katika haya maandiko yanayosema nimeushinda ulimwengu.
Amen.
Amen.
We want to come against the spirit of restlessness. Watu wakae tu tutulie. Amen.
Tunataka kuja kinyume na roho wa kurandaranda, tukae tutulie tafadhali.
Before I come back to tackle the scripture,
Kabla ya kuja kushughulikia haya maandiko,
allow me to begin by saying
niruhusu nianze kwa kusema hivi.
that I realize that the earth is different from the world.
Nimekumbuka kwamba ulimwengu ni tofauti na dunia.
The earth, the way it is addressed by the spiritual powers, is quite different from what the world means.
Ulimwengu jinsi ile ambavyo unashughulikiwa na nguvu za kiroho ni tofauti na vile ambavyo dunia inamaanisha.
I want you to notice this,
Nataka ufahamu hivi.
that the earth is now just the physical planet.
Nataka ujue ya kwamba ulimwengu ni ule ulimwengu wa kimwili.
But the world
Lakini dunia
are the systems that struggle to control the mind system of a human being.
ni yale mazingira ambayo yanang'ang'ana kudhibiti akili ya mwanadamu.
I don't know if somebody has understood that.
Sijui kama mtu umepata kuelewa hiyo.
But in the light of what we are learning,
Lakini katika yale ambayo tunajifunza,
we live on the same earth,
tunaishi katika dunia ile ile,
on the same earth,
ulimwengu ule ule,
but in different worlds.
Lakini katika dunia tofauti.
When the Bible says this,
Biblia inaposema hivi,
be careful how you think, for your life is shaped up by your thoughts.
uwe mwangalifu yale unayofikiria, manake maisha yako yanaelekezwa na mafikira yako.
And as a man thinketh, and so he is.
Jinsi ile mwanadamu anavyofikiri ndivyo alivyo.
Friends, I want us to know today
Wapendwa, nataka tujue leo hii
that the world that you operate in
ulimwengu ambao wewe umo ndani
is different from the world that I operate in.
ni tofauti na ulimwengu ambao mimi nimo ndani.
Depending on the difference, on the way you encounter issues of life,
Ikilinganishwa na jinsi ile ambavyo unakumbana na masuala ya ulimwengu katika maisha.
So whatever is in your mind is what determines the parameters of your world.
Yale ambayo yamo akilini mwako ndio ambayo yanaelekeza mipaka ya ulimwengu wako.
So I say that the world are the systems
Nimesema ya kwamba dunia ndio ile mipangilio
that are put in place by different kingdoms
ambayo imewekwa na ulimwengu tofauti na falme tofauti
in order to struggle to gain control over your mind.
ili yang'ang'ane kupata udhibiti wa akili zako.
Amen.
Amen.
How does the world struggle to control your mind?
Je, ulimwengu ama dunia inang'ang'ana vipi kupata udhibiti wa akili zako?
How do these systems struggle to get control of your mind?
Je, mambo haya yanang'ang'ana vipi kupata udhibiti wa akili yako?
There are four dimensions that the world will always struggle to take control of your mind.
Kuna aina nne ya mipangilio ambayo ulimwengu utang'ang'ana kuchukua udhibiti wa akili yako.
Dimension number one is your spirituality.
Ya kwanza ni hali yako ya kiroho.
You have to be very careful about your spiritual life,
Lazima uwe mwangalifu juu ya maisha yako ya kiroho,
because everything that will fight your mind will also use the spiritual mechanism to take hold of your mind.
kwa sababu chochote ambacho kitapigana na akili yako lazima kichukue milki ya maisha yako ya kiroho.
And so when Paul is writing to the Ephesians and saying, we do not fight against flesh and blood, but against the strongholds, the principalities, the spiritual powers of darkness,
Paulo anapoandikia Waefeso na kuambia kwamba hatupigani vita vya kimwili ila tunapigana dhidi ya falme,
he knows what it means
anajua ni nini inachomaanisha.
if somebody does not take control of his spiritual life.
Ikiwa mtu hatachukua umiliki wa maisha yake ya kiroho.
Dimension number two
Ya kipengele cha pili
is leadership.
ni uongozi.
By this I mean being in positions of authority, being in positions of decision making.
Kwa hivi namaanisha kuwa katika sehemu ya kufanya uamuzi, sehemu za uongozi.
Many of you will agree with me
Wengi wetu mtakubaliana nami.
that most Christians are so much in prayer, but they fear fighting for positions in authority.
Wakristo wengi wako katika maombi sana, lakini wanaogopa kupigania nafasi za uongozi.
But the Bible says that when the righteous are in authority, people rejoice.
Lakini Biblia inasema kwamba wenye haki wanapokuwa uongozini watu hufurahia.
So most of us are victims of whatever we go through because of evil decisions by evil people that are in positions of authority.
Wengi wetu tunapitia katika hali tuliyomo kwa sababu ya uamuzi mbaya ambao unafanywa na watu waovu walio katika mamlaka.
Let me tell you, you will suffer when you are working under a boss who is evil, because every decision he makes, he makes an evil decision.
Wacha nikwambie, utaumia sana utakapokuwa chini ya mkuu ambaye ni mdhalimu, manake kila uamuzi anaofanya ni wa kidhalimu.
And every decision he makes, he makes it in a manner to capture the way you think about yourself.
Na kila uamuzi anaofanya ni uamuzi ambao utakuwa unachukua milki ya mafikira yako.
Dimension number 3 is relationships.
Kidokezo cha tatu ni uhusiano.
Do not be deceived, friends.
Usidanganyike rafiki.
Bad company corrupts good morals.
Uhusiano mbaya unaharibu tabia nzuri.
Show me your friend and I'll show you who you are, and you are what you are because of your mind.
Nionyeshe rafiki yako nami nitakuonyesha wewe ni nani, na wewe uko jinsi ulivyo kwa sababu ya akili yako.
Then the last dimension that the devil is using so much in these days
Na kidokezo cha mwisho ambayo shetani anatumia sana nyakati hizi ni uchumi.
is economy. And most people, okay, when we speak about economy, for those people who have been in economic classes, you know that economy is a way that you struggle to meet your endless needs using your limited resources.
Watu wengi wale ambao wamekuwa katika madarasa ya economy anasema ya kwamba hiyo imepita.
Vile ambavyo unang'ang'ana kushughulikia mahitaji yako ambayo hayana mwisho ukitumia rasilimali zako ambazo hazitoshi. And we cry about so many churches running into the hands of politicians. The issue is economy.
Na tunalia makanisa mengi yakiingia mikononi mwa wanasiasa. Swala ni uchumi.
And the issue is not just giving you the economic power. The issue is buying the decision-making ability that God gave you.
Na sababu sio kukupatia uwezo tu, lakini sababu ni kwamba kununua ule uwezo wako wa kufanya uamuzi.
How many people have been led astray due to their economic inabilities?
Ni wangapi ambao wamepotoshwa kwa sababu ya unyonge wao wa kiuchumi?
And many people today have framed their minds depending on their economic status.
Na watu wengi leo wameelekeza akili zao kulingana na hali yao ya kiuchumi.
By the way, let me tell you,
Hata hivyo acha nikwambie,
the last weapon that the devil has against the church is the issue of economy.
ile silaha ya mwisho ambayo shetani anayo kinyume na kanisa ni uchumi.
That's why better singers who started with the gospel, they are busy doing their own things because of economy.
Ndio sababu hii waimbaji wazuri walioanza na nyimbo za Injili leo hii wanafanya vituko kwa sababu ya uchumi.
Preachers who just started so well
Wahubiri walioanza vyema kwa sababu ya uchumi, ukiwapata leo hii
because of economy, if you get them today, they are busy doing their own things.
wanafanya mambo yao tu.
So as a child of God, it is also important that as you look at all these other things, we also check on our economic status, because that is the most likely way where we go astray.
Kama mwana wa Mungu ni vizuri sana unapoendelea na shughuli zako za kila siku, angalia pia hali yako ya kiuchumi, manake hapo ndipo utakaponaswa.
Those four dimensions are the dimensions that the world uses to control your mind.
Hivi vipengele vinne ndio vipengele ambavyo ulimwengu unachukua kuchukua udhibiti wa akili yako.
Let's now go back to the scripture. I believe you have gotten that.
Twende sasa kwa maandiko.
Where we have read
Pale tuliposoma
are some of the statements that Jesus was making as he was going towards the end of his 3-year ministry.
ni mambo ambayo Yesu alikuwa akisema alipokuwa anaelekea ukingoni mwa huduma yake ya miaka 3.
And you know, statements made by a person during his last times in life are normally very powerful.
Na unajua mambo yanayosemwa na mtu unapofikia wakati wake wa mwisho wa maisha yake huwa ni ya nguvu sana.
I want to believe that some of you who still have got parents, when your parents just passes away, you will always want to know, what did he say before he passed away?
Naamini ya kwamba wengi wetu ambao bado tuna wazazi tunataka kujua sana ni maneno gani aliyosema kabla hajaaga dunia.
Because it gives you a sense of peace. You know that my father, before he died, he said we should do this and that.
Kwa sababu inakupatia ile amani, kwa sababu unajua ya kwamba kabla ya baba yangu kufa alisema tufanye mambo fulani fulani.
Despite all the things that Jesus said, he said this lastly.
Kando na mambo yote ambayo Yesu alisema, mwisho alisema haya:
But take heart, I have overcome the world.
jipeni moyo, manake nimeushinda ulimwengu.
I have overcome these systems that will always struggle to have control over your mind.
Nimeshinda hali hizi ambazo zitang'ang'ana kuchukua umiliki wa akili zako.
You know, now the impact here is so astounding.
Unajua uwezo huu ni mkubwa sana.
Because he's now moving his disciples from sight to faith.
Anatoa sasa wanafunzi wake kutoka kwa ile hali taswira ya kumuona na kuingiza katika taswira ya imani.
You know, for 3 years, the disciples have been moving with Jesus Christ.
Kwa miaka 3 hao wanafunzi wamekuwa wakitembea pamoja na Yesu Kristo.
They have been seeing him being physically with them.
Wamekuwa wakimuona akiwa kimwili pamoja nao.
Now, they were enjoying every privilege that Jesus was enjoying.
Walikuwa wanafurahia kila hali ambayo Yesu alikuwa anafurahia.
It now becomes so strange now,
Inakuwa sasa ni ya kushangaza,
because now they are no longer going to be with him, but they are taken to a point where they just have to believe that he is with them.
kwa sababu sasa hii hawako naye tena, lakini wanapelekwa katika kiwango kingine ambacho lazima waamini tu ya kwamba yu pamoja nao.
You know, this is a very normal thing with human beings.
Hii ni kitu cha kawaida na wanadamu.
We like to see things.
Tunafurahia kuona vitu, tunafurahia kushika vitu.
We like to touch things. That's why we say that there is a certain comfort that comes with sight.
Ndiposa tunasema kuna furaha fulani ambayo huja huandamana na kuona.
But now when we cross the borders to a place where I just have to believe, though I'm not seeing you, it becomes a bit stressful.
Tunapofika na kuvuka kiwango kingine ambapo ni lazima niamini bila kukuona, inakuwa ni ya kusumbua.
Amen.
Amen.
We just have to reach now a point where we just have to believe that he is with us.
Lazima tufike kiwango tuamini ya kwamba yu pamoja nasi.
In other words, Jesus is telling them
Kwa maneno mengine Yesu anawaambia,
that I've been moving alongside you.
nimekuwa nikitembea pamoja nanyi,
You have been seeing me move with you.
Mmekuwa mkiniona nikitembea pamoja nanyi.
But where now we have reached, I'm not going to move with you, but I want to move in you.
Lakini tulipofika, sitaki kutembea pamoja nanyi, lakini nataka kutembea ndani yenu.
Friends, anytime you see that God is with you, there are moments things happen until you know that God is with me.
Kuna wakati ambapo mambo yanafanyika hadi unajua ya kwamba Mungu yu pamoja nami.
Anytime you feel that God is with me,
Kila wakati unapohisi ya kwamba Mungu pamoja nami,
it brings one attitude.
inaleta hali fulani.
But now, if you just now, you cannot sensually perceive him.
Kama huwezi kumhisi, huwezi mgusa, huwezi muona,
You cannot touch him. You cannot see him. You cannot see the physical appearance of him.
huwezi kuona ile hali yake ya kimwili.
But now you now have to contact him in the spirit.
Lakini sasa ni lazima uwasiliane na yeye katika roho.
It becomes a bit of a challenge.
Inakuwa ni changamoto kidogo.
Amen.
Amen.
And that is the challenge that all of us here are encountering.
Na hiyo ndiyo changamoto ambayo wengi wetu hapa tunapitia.
Jesus is moving them to another level.
Yesu anawasongeza hadi kiwango kingine tena.
In other words, he's telling them
Kwa maneno mengine anawaambia,
that I'm going back to the Father,
mimi narudi kwa Baba,
but I'm going to take the Spirit that is in me
lakini naenda kuchukua roho aliye ndani mwangu
so that I give to each one of you,
ili nimpatie kila mmoja wenu,
so that when I move in you,
ili nitapotembea ndani mwenu
I empower you to do greater works than you have seen me doing.
nawapatia uwezo wa kutenda mambo makuu zaidi ya yale mlioniona nikifanya.
I want to move in you so that he who is inside you is greater than the one who is outside.
Nataka kutembea ndani mwenu ili yule aliye ndani mwenu awe mkuu kuliko yule aliye nje.
What Jesus is saying, in other words,
Maneno Yesu anayosema kwa lugha nyingine,
he said that you have seen me lay my hands on the sick.
mmeniona nikiwekea mikono yangu wagonjwa,
But now I want you to use your hands.
lakini sasa hivi nataka kutumia mikono yenu.
You have heard me declare the end from the beginning.
Mmeniona nikitangaza mwanzo kutoka mwisho kuanzia mwanzo,
But now I am commissioning you to declare it.
lakini sasa naweka wakfu mtangaze.
In other words, there is something that we call transfer of power from Jesus to the disciples.
Kwa maneno mengine, kuna kitu ambacho tunasema uhamisho wa nguvu kutoka kwa Yesu kwa wanafunzi.
You have seen me raise the dead, but I now want you to raise them.
Mmeniona nikifufua wafu, lakini nataka muwafufue.
We are going to a level where
Tunaenda kiwango ambacho
when you open your mouth to speak,
unapofungua kinywa chako kuongea,
can you still believe that it is me, Jesus Christ, that is speaking through you?
unaweza amini ni mimi Yesu Kristo ninayenena kupitia kwako.
Amen.
Amen.
Hapa ndio sasa wanafunzi wamefikia. That is what Jesus is telling them.
Hiki ndicho ambacho Yesu anawaambia.
It is now a transition moment.
Ni wakati wa kupokezana.
There is a story that is being said
Kuna hadithi ambayo inaelezewa
about a lady who was on a journey accompanied by the father.
ambaye ni binti mmoja aliyekuwa safarini akiwa na baba yake.
And the lady was the one behind the wheel.
Na huyu msichana ndiye alikuwa akiendesha gari.
So as they started the journey,
Walipoanza ile safari,
the weather was so clear you could see more than 100 meters away as you are driving.
hali ya anga ilikuwa ni safi, ungeona umbali wa mita 100 ukiendesha gari.
And everything was okay.
Na kila kitu kilikuwa sawa.
The climatic conditions were okay.
Hali ya mazingira ilikuwa ni sawa.
The vehicle was okay.
Gari lilikuwa liko sawa.
And the driver was also okay.
Na huyu mwanadada pia alikuwa sawa,
Accompanied by the father who is also okay.
akiwa ameandamana na baba yake ambaye alikuwa sawa.
But at some point of the journey before they reached their destination,
Lakini kwa wakati mmoja kabla hawajafika hatima yao,
they entered into a storm.
wakaingia katika dhoruba.
And then it was raining so heavily.
Na ilikuwa inanyesha mvua kubwa kabisa.
You are not able to see a few meters ahead of you.
Huwezi ona hata mita chache mbele yako.
And many vehicles were pulling aside, waiting for the storm to subside.
Na magari mengi yalikuwa yakiegeshwa kando ya barabara wakingojea hii dhoruba iishe.
So the lady also was tempted to pull the vehicle aside.
Na huyu mwanadada akashawishika pia kuegesha gari lake kando ya barabara.
But the father said no.
Lakini babake akamwambia la,
You have to continue with the journey.
lazima uendelee na safari,
Because if you pull aside, it will take us so long to get out of this storm.
kwa sababu utakapoegesha gari itatuchukua muda mwingi sana kutoka katika hii dhoruba.
So because the lady was obedient,
Kwa sababu mwanadada alikuwa mtiifu,
she could not see a few meters ahead.
hangeona mita chache mbele yake.
When you look behind, it is all over. The storm is all over.
Ukiangalia nyuma ile dhoruba pia imejaa.
When you look through the window, you cannot see anything.
Unapoangalia nje ya dirisha huwezi ona chochote.
So she just had to continue driving.
Ilimbidi aendelee kuendesha gari.
Now she reached to a point where she could not now just trust her driving abilities,
Akafikia kiwango ambapo hangeendelea kuamini uwezo wake wa kuendesha gari.
but she had to switch and
Ikamlazimu abadilishe,
believe that the systems of the vehicle
abadilishe, amini ya kwamba ile mpangilio ya utengezaji wa gari
will be able to continue with the journey even if it is at a low speed.
itaweza kuendelea na ile safari hata kama ni wa mwendo wa polepole.
And the courage inside her
Na ile ujasiri ndani mwake
will also help her to navigate through the storm.
utamsaidia kuendesha ile gari katika ile dhoruba.
Then above all these things, she had to trust a power that she cannot see that tells her that she will come out of the storm successfully.
Na baada ya haya yote ilimgharimu aamini nguvu ambazo hawezi kuziona, ambazo zilimwambia kwamba ataishia kutoka katika hii dhoruba akiwa sawa.
Did you know that it reaches a time where we have to trust things that we don't see for us to continue navigating through the hardships of our life?
Je, unajua kwamba inafikia wakati maishani mwetu tuweze kuamini nguvu ambazo hatuwezi kuziona ili tushinde hali hizi?
The devil must know sometimes
Shetani lazima ajue wakati mwingine,
that even though I'm going through a storm,
ingawaje ndiyo napitia hali,
I cannot see my Jesus on my side.
siwezi muona Yesu yangu kando yangu.
When I look properly, I am not able to behold the hand of God in my life.
Ninapoangalia kimakini siwezi hisi mkono wa Mungu maishani mwangu.
Why do you have to believe that?
Kwa nini uamini hii?
If you lack the power inside you, then at a certain point of your life, you will come to a standstill.
Kama huna hizi nguvu ndani mwako, wakati mmoja maishani mwako utafikia mahali ambapo umekwama.
The power that is inside you must always be greater than the power outside.
Nguvu zilizo ndani mwako lazima ziwe kuu kuliko nguvu zilizo nje.
That is why the power inside the engine of the vehicle was greater than the storm, although facing opposition, but the vehicle was moving at a lower speed.
Ndiyo sababu hii nguvu zilizokuwa katika ile injini ya gari zilikuwa ni kuu sana kuliko zile za dhoruba, ingawaje ilikuwa ikikumbana na pingamizi.
Let us now slow down the rate.
Wacha tuende polepole sasa.
I want you to look at your body.
Nataka uangalie mwili wako.
Just look at your body.
Jiangalie mwili wako.
As I tell you this,
Ninapokuambia hivi,
your body is the boundary of the power that is operating inside you and the power that is operating outside you.
mwili wako ndio mpaka wa nguvu zitendazo kazi ndani mwako na nguvu zitendazo kazi nje ya mwili wako.
So if the power inside you is not greater than the power outside you, then most likely you are reaching to a point where you will stick.
Kwa hivyo nguvu zilizo ndani mwako kama sio kuu kuliko nguvu zilizo nje, itafikia wakati ambapo utakwama.
You just get stuck.
Utakwama.
Amen.
Amen.
And that is why, that explains why.
Na hii ndiyo inaelezea kwamba
Did you know that during the time Jesus was moving with his disciples, the disciples did not do anything meaningful?
unajua kwamba wakati Yesu alikuwa akitembea na wanafunzi wake, hawa wanafunzi hawakufanya kitu chochote cha maana.
Did you know that?
Je, ulijua hivyo?
As Jesus was moving with his disciples,
Yesu alipokuwa akitembea na wanafunzi wake
they never did anything meaningful.
hawakufanya kitu chochote cha maana.
And that is why he told them,
Ndiposa akawaambia,
wait for me in Jerusalem till I send the helper. Musitoke hapo, because if you get out without the helper, there's nothing you are going to do.
ningojeni Yerusalemu hadi nitakapowatumia msaidizi. Manake mkitoka bila msaidizi hamtafanya chochote.
There's a difference between
Kuna tofauti kati ya
the power operating inside a person and the power on the outside world.
nguvu zitendazo kazi ndani ya mtu na nguvu zilizoko nje.
Whatever is outside your body
Chochote kilicho nje ya mwili wako
is what we call the outside world.
tunakiita ulimwengu wa nje.
And as a child of God,
Na kama mwana wa Mungu,
the power outside you,
nguvu zilizo nje yako
they will always fight you.
zitakupiga vita.
Why?
Kwa nini?
The environment is busy noticing the hand of God on your life. In your life.
Mazingira yanashughulika na kutambua uwepo wa Mungu maishani mwako.
The people that you live with,
Wale unaoishi nao
they are able to notice the hand of God in your life.
wanaweza kuona ama kuhisi mkono wa Mungu maishani mwako.
They are able to notice the favor of God in your life.
Wanaweza kuona kibali cha Mungu maishani mwako.
And allow me to announce to you today
Na niruhusu nikutangazie leo,
that the favor of God on a person's life attracts opposition and wars.
kibali cha Mungu maishani mwa mtu kinaita upingamizi na vita.
Hey, JJ, inakuwaje leo? The favor of God, the Spirit of God, the anointing of God, the hand of God that is rested upon you and me
Kibali cha Mungu, Roho wa Mungu, upako wa Mungu, mkono wa Mungu ule ambao uko juu yako na juu yangu,
must attract wars.
lazima viite ama vivute vita.
By the way,
Hata hivyo,
if you don't have so many people fighting against you, you are not so much anointed.
kama huna watu wengi wanaokupiga vita, huna upako sana.
It is not good news, but it is the truth.
Sio habari njema, lakini ndio ukweli.
Because you are either anointed or you are a hater.
Kwa sababu wewe either umepakwa ama wewe ni
Wewe ni mtu wa chuki tu.
mtu wa chuki.
Na chuki haionekanangi pasipo na kupiga mtu vita. Ushawaiona mtu ambaye huko home anaitanga kuna ugonjwa wa sahani? Mnajua mtu mwenye ako na ugonjwa wa sahani? Ha?
Mtu ambaye ako very foodious.
Hutawahi jua mtu ako na hiyo ugonjwa mpaka walete hapo food na hawa anakula na watu wengine. Otherwise hiyo kipawa haionekanangi kama hakuna chakula na hiyo chakula watu hawakuli more than one. Ndio vile pia chuki pia hukua. Chuki haiwezi onekana bila huyo mwenye chuki kukupiga vita pasipo na chanzo kamili. So in the world,
Ulimwenguni
people will always fight you.
watu ni lazima watakupiga vita.
And that's why Jesus was telling them
Ndiposa Yesu alikuwa akiwaambia
that, friends, do not leave Jerusalem
ya kwamba marafiki zangu, msitoke Yerusalemu
until you are empowered.
hadi mtiwe nguvu.
Amen.
Amen.
People, they notice
Watu wanaona
that the hand of God is over you.
kwamba mkono wa Bwana huu juu yako,
So they have to fight you. They fight you.
watakupiga vita.
The spiritual powers,
Zile nguvu za kiroho,
the principalities,
zile falme,
the evil forces, and the evil spirits, they must come up with a mechanism to fight the hand of God over any child of God.
nguvu za giza na roho wachafu, lazima waje na mikakati ya kupigana na mkono wa Mungu juu ulio juu ya mwana wa Mungu yoyote,
And they will use it either spiritually
na wataitumia kiroho
or in terms of leadership or in terms of relationships or in economy.
ama katika uongozi ama katika uhusiano ama katika uchumi.
There's nothing you are fighting that is outside the four dimensions that we have mentioned.
Hakuna chochote ambacho unapigana ambacho hakipatikani katika hivi vidokezo vinne tulivyovitaja.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Can you tell somebody that I've got the power to overcome?
Ambia mtu nina uwezo wa kushinda.
And that is the power that Jesus Christ gave me.
Na hiyo ndio nguvu ambazo Yesu Kristo alinipatia.
I want to tell you this, that the term world,
Nataka kuambia hivi. Neno ulimwengu, dunia,
dunia, is derived from the Greek term known as cosmos.
imepatikana kutoka jina la Kiyunani hilo kama cosmos.
Cosmos has got two meanings.
Neno hili lina maana mbili.
The first meaning is order.
Maana ya kwanza ni mpangilio.
If it means order,
Kama inamaanisha mpangilio,
then it means that everything that happens in the world happens in a predetermined manner.
Inamaanisha kwamba kila kitu kifanyikacho hapa ulimwengu kinafanyika kutokana na mpangilio uliowekwa hapo nyuma.
There are people who are economically empowered, spiritually empowered. They have the connections and they are in positions of authority.
Kuna watu ambao wana uwezo wa kifedha, kiuchumi, kuna watu ambao wako na uwezo wa kiroho na wana uwezo pia katika ulimwengu.
They can determine your life.
Wanaweza elekeza maisha yako.
Did you know what?
Je, ulijua ya kwamba
We are suffering from things that have just been made by evil men.
Tunapitia shida ambazo zimetengezwa na watu waovu?
Acha nikuambie, acha nikupe mfano mmoja, huenda hujui hii. Unajua ya kwamba at one time, it must have been in 2018,
Mwaka wa 2018,
when politicians in Kenya just declared that we are having no food in the country and they imported food while farmers in Rift Valley had food.
Watu wanasiasa Kenya wakatangaza kwamba hatuna chakula Kenya, na wakaagiza chakula kutoka nchi za nje, na wakulima hapa Rift Valley, bonde la Ufa, walikuwa na chakula kinaoza.
And the Rift Valley farmers are still crying up to now.
Na hawa wakulima wa bonde la Ufa wanalia hadi leo hii.
Those are decisions made by evil people.
Haya ni maamuzi yaliyofanywa na watu waovu.
They just said there is no maize, and by the time they are saying there is no maize, there is a lot of maize hanging around Indian Ocean, and it is just shipped in between minutes.
Wakasema ya kwamba hakuna mahindi Kenya, na wakati wakisema ya kwamba hakuna mahindi Kenya, meli zilikuwa zimejaa bahari Hindi zikiwa zimebeba mahindi.
Let me give you the most recent thing.
Wacha nikupatie mfano wa hivi juzi tu.
Just men in authority in this government,
Watu walio mamlaka katika serikali hii,
they just decided that the subsidy that the government uses to give the importers of petroleum products will go into other things so that you pay it heavily.
Wakaamua ya kwamba ile rubuni ambayo hupeanwa kwa watu wa kupeana wa kutoa mafuta, wakaamua ipelekwe kwa kwingine ili wewe ulipe gharama kuu.
Wazazi wangapi wako hapa?
Kama wewe ni mzazi, inua mkono.
Haya, weka mkono chini. Wangapi waliwahi ulizwa kwamba tunabadilisha system from 844 to CBC? Uliulizwa? Lakini ni mtoto wa nani anasoma?
Ni wangu.
Nani analipia?
Mimi.
Na nani aliamua?
Wengine.
Because you are not in authority and they are in authority.
Kwa sababu uko katika uwezo wa kufanya uamuzi, nao wako katika hizo nafasi.
Friends, it's very important as Christians so that we fight for these positions in authority.
Wapendwa, ni muhimu sana kama Wakristo tupiganie nafasi hizi.
Somebody in authority will just say that we don't want prayers in schools.
Mtu katika mamlaka atasema kwamba hatuhitaji maombi shuleni.
So the best thing you'll do, you'll cry in your house.
Kile ambacho utafanya utalia tu ndani ya nyumba yako.
Amen.
Amen.
So in the world,
Hapa ulimwengu duniani,
there is nothing that just happens. People sit down wherever. These people with all these authority just sit somewhere and decide what will happen in 10 years' time.
Hakuna kitu kifanyikacho tu, lakini watu walio katika mamlaka hukaa na wakaamua ni nini kitakachofanyika miaka 10 ijayo.
Did you know that even in America you cannot run for the presidential election on Republican without the George Bush family having to vet you and see if you can actually get it?
Na unajua pale Marekani huwezi pigania kiti cha urais kwa tikiti ya chama cha Republican bila familia ya George Bush kukaa na kukupiga msasa.
Na hata hapa Kenya unajua kuna familia huwa zinakaa tu zinaamua huyu ndiye anaenda kuwa rais. Unajua ubaya wenu nyinyi mko so spiritual mpaka muonangi hizi vitu. And that's why we just end up suffering for nothing reason.
Ndiposa tutaendelea kuumia bila sababu.
That is the order that comes from cosmos.
Huo ndio mpangilio utokao katika cosmos.
Amen.
Amen.
Another thing.
Kitu kingine.
Another meaning of the word cosmos.
Maana nyingine ya neno cosmos.
It means an ornament.
Inamaanisha vazi la kila la hadhi.
It's something that you put on.
Ni kitu unachovaa.
Now let's leave that aside.
Wacha tuachilie hiyo kwanza.
You know, many of us, including me,
Wengi wetu, mimi nikiwa mmoja wao,
we know that for us to fight something and be able to defeat it,
ninajua kwamba ndiposa nipigane na kitu na niwe na uwezo wa kukishinda,
I just leave it.
Nitawachana nacho.
Because that's why somebody says,
Ndiposa mtu akasema,
out of sight, out of mind.
Nisipokuona pia akilini mwangu haupo.
So if I see that you are disturbing me,
Nikiona ya kwamba unanisumbua,
so I just get out of the environment that you are operating in, and then they say time heals wounds. After that, after some time, I shall have forgotten about you.
nitaondoka katika mazingira unayotendea kazi, na wanasema ya kwamba muda huponya majeraha.
There are so many people who have switched towns because they got themselves into a relationship and they feel like this man is an idiot. They get out of Nairobi to Nakuru and they continue with life.
Kuna wengi wetu ambao wametoka katika miji na kwenda miji mingine kwa sababu walijiingiza katika uhusiano na wakaona huyu jamaa ni mpumbavu.
Some man just looks at this woman is a witch. Let me move out of her life.
Mtu anamwangalia tu mwanamke anasema huu ni mchawi, wacha nimuondokee maishani mwake.
But if I continue staying in Kayole, he will get me. Let me go over to another estate somewhere where he will not see me.
Lakini nikiendelea kuishi hapa Kayole ataniona, wacha nitoke Kayole niende Mtego.
So as time goes by, you get that person out of your mind.
Muda unapoenda huyu mtu na taswira yake inatoka akilini mwako,
And basically, you have won the war.
na kwa kweli umeshinda vita.
But when it comes to fighting the world,
Lakini inapokujia kupigana na ulimwengu,
it is a different case because you cannot get it out of sight, you cannot get it out of mind because you are in it.
hii inakuwa ni tofauti, manake huwezi itoa katika akilini mwako, manake umo ndani mwake.
You are ever seeing it.
Siku zote unaiona,
You are ever affected by it.
siku zote unaathiriwa na hii dunia.
So it is an ornament that you can never be separated from.
Ni vazi ambalo huwezi tenganishwa nalo.
I've heard when somebody who was serious with God being buried,
Nilisikia ambapo mtu alikuwa anamaanisha sana na Mungu akizikwa.
there are people who tell us that this one has won the war.
Kuna watu watuambiao ya kwamba huyu ameshinda vita.
By the way, to me it is a lie.
Kwangu mimi ni uongo.
You have to win it before you get buried.
Lazima ushinde vita hivi kabla ya kuzikwa.
There is no death that makes you victorious over anything.
Hakuna kifo kikufanyacho mshindi juu ya jambo lolote.
You either won it while you are still alive or you are defeated while you are still alive. So you are being buried a defeated man or a victorious man.
Ni uwe ulishinda vita vile ukiwa hai ama ulishindwa na vita vile ukiwa hai. So unazikwa ukiwa aidha mshindi ama mshindwa.
Nyinyi watu ambao mnasema ati ameshinda vita, wewe uko sure? And then there's some guy who was also arguing with me, ati unajua nyinyi huwa mnachukulia wokovu vibaya. Ati mtu mwenye amekufa ndiye ameokoka. Naturally, there are things you answer, there are things you don't argue about.
Kwa asili kuna mambo ambayo unajibu na mengine hung'ang'ani nayo.
So when it comes to the issues of fighting the world,
Inapokuja kwa masuala ya kupigana na ulimwengu,
the issue of overcoming the world,
masuala ya kushinda ulimwengu,
the out of sight, out of mind tactic does not operate.
nisipokuona sikufikirii, swala hilo halitendi kazi hapo.
You need a power.
Unahitaji nguvu na uweza.
You need to subdue the world.
Inabidi ushinde ulimwengu,
But you cannot subdue the world
lakini huwezi shinda ulimwengu
when the power of your influence is being derived from the same world.
ikiwa nguvu zako za ushawishi zinatolewa katika huo huo ulimwengu.
You cannot subdue the world if your power of influence is coming from the political influence.
Huwezi shinda ulimwengu ikiwa nguvu zako za ushawishi zinatoka katika ulimwengu wa siasa.
You need a source of power that is far beyond what the world can offer.
Unahitaji chanzo cha nguvu ambacho ni zaidi ya kile ambacho ulimwengu unaweza peana.
My friend, it is impossible to be in the world
Ndugu yangu, ni vigumu sana kuwa ulimwenguni
but not be of the world unless your power of expectation goes beyond the boundaries of the world.
na usiwe wa ulimwengu. Lazima nguvu zako za matarajio ziwe zaidi ya ulimwengu.
I don't know if somebody is getting this.
Sijui kama mtu anapata haya.
Jesus prayed and said this,
Yesu akaomba na akasema hivi
that we are in the world,
kwamba sisi tumo ulimwenguni,
but we are not of the world.
lakini sisi sio wa ulimwengu huu.
So if your mind
Ikiwa akili yako
goes as far as the world can reach,
ikiwa inaenda hadi kile kiwango ambacho ulimwengu unaweza fikia,
if your mind,
ikiwa akili yako,
if your visions
ikiwa maono yako
go as far as the boundaries of the world,
yanaenda hadi kwa mipaka ya ulimwengu,
then the world will never be under your feet.
basi ulimwengu hautakuwa chini ya miguu yako.
You need a source of influence
Unahitaji nguvu na uwezo wa ushawishi
that goes beyond the world.
ambayo ni zaidi ya ulimwengu.
And the source of influence that we are speaking about
Na nguvu hizi za ushawishi tunazonena juu yake
is what Jesus was speaking about.
ni yale ambayo Yesu alikuwa akinena juu yake.
That power is not in the world, but it is inside you.
Zile nguvu haziko ndani ya ulimwengu, ila zimo ndani mwako.
And that is the power that comes by the Spirit of the one who overcame the world.
Na nguvu hizi zinakuja kwa roho wa yule aliyeshinda ulimwengu.
Which language do I use?
Je, nitumie lugha gani?
So when Jesus was saying
Yesu alipokuwa akisema
that I'm going back to the Father,
kwamba narudi kwa Baba,
for a little while I'll be with you,
baada kidogo nitakuwa nanyi tena,
a little while I won't be with you,
kwa muda kidogo sitakuwa nanyi,
a little while you will see me.
kwa muda kidogo mtaniona.
What he was saying is this,
Yale aliyokuwa akisema ni haya,
that I'm going back to the Father
kwamba narudi kwake Baba,
and I'm going to take the Spirit that is in me,
naenda kuchukua roho aliye ndani mwangu,
the Spirit that overcame the world,
yule roho aliyeshinda dunia,
so that I put in each one of you,
ili nimuwekeze ndani ya kila mmoja wenu,
so that I empower you
ili niwatie nguvu na uweza
to overcome the world the way I overcame the world.
mshinde ulimwengu jinsi ile nilivyoshinda dunia.
So we have the spirit of the overcomer in us.
Tunaye yule roho wa aliyeshinda ndani mwetu,
That is what gives us the power to be in the world but not be of the world.
ndiyo inayotupatia uwezo wa kubwa hapa ulimwengu duniani, lakini sio wa dunia hii.
And he says this, that in the world you will have tribulations.
Na anasema hivi ya kwamba hapa duniani mtakuwa na mahangaiko,
You will be fought by haters.
mtapigwa vita na wale wanaowachukia,
You will be fought by the evil spirits and the principalities and the evil powers.
mtapigwa vita na nguvu za giza na falme na wachukiao.
The spirit of cosmos will come to fight you.
Roho wa cosmos atakuja kuwapiga vita.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
The world has got a spirit.
Dunia ina roho,
And this spirit,
na roho huyu,
just listen to me carefully,
nisikize kimakinifu,
is a spirit of temporal possessions.
ni roho wa milki ya muda fulani.
I'm not saying that what you have will be taken away. Listen to me carefully.
Sisemi ya kwamba yale ulionayo yatachukuliwa, tafadhali nisikize vizuri.
Do you know why things keep on changing?
Unajua ni kwa nini mambo hubadilika kila wakati?
There were times when dresses were long, they now becoming shorter.
Kuna wakati ambapo marinda yalikuwa ni marefu, leo hii ni mafupi.
There were times when jeans was just jeans. Today we have rugged kind of jeans.
Kuna wakati ambapo vazi la jinsi ilikuwa ni jinsi, lakini leo hii kuna zile ambazo zimechanika chanika.
Unajua na hata wanaume wengine bado wanavaanga hizi zenye zimechanika. Yaani unaona mtu mwanaume amewacha hata pia mapaja nje tu na amevaa. Unajua mwanaume, unajua mapaja yako inakaanga like a product from the welding seminar. Na wewe una
Ni kama waya zimeunganishwa unganishwa.
types of things continue changing.
Mambo tofauti tofauti yanaendelea kubadilika.
There was a time hii mic yenye iko na cord ilikuwa in fashion.
Kuna wakati ambacho hichi kipaza sauti chenye huu mkanda kilikuwa ndicho ambacho ni cha kipya kabisa.
Let me just tell you how it affects people.
Wacha nikwambie kwa nini inaathiri watu.
All over suddenly,
Ghafla tu
somebody comes with a cordless mic.
mtu anakuja na kipaza sauti ambacho hakina mshipi.
So even if you had this one,
Hata kama ulikuwa na hiki cha mshipi,
You have to work hard like you don't have any mic
Lazima itakubidi utie bidii ni kama ambaye huna kipaza sauti ili upate hiki kipya.
for you to get this one. All over suddenly, another mic ilikuja kufungwa hapa.
Ghafla bin vu,
These ones became obsolete.
Hizi za kufunga hapa zilivyokuja, hichi ambacho kipaza sauti ambacho hakina mshipi kikawa hakina maana.
That's why we have mics, but we have to announce here that we don't have mics so that we get a one with a better technology.
Ndiposa tuko na vipaza sauti hapa, lakini inatugharimu tutangaze ya kwamba hatuna vipaza sauti, ndivyo tupate vile ambavyo ni vipya.
After that, this one ya kufunga hapa, kulikuja na ingine inafungwa hapa. So modern churches that are economically empowered ziko na ya kufunga hapa.
Makanisa yale ambayo yana uwezo wa kiuchumi wana hii ya kufunga hapa shingoni.
So at the back of our mind,
Hapa nyuma akilini mwetu
we don't have mics.
hatuna vipaza sauti, ingawaje tuko nazo.
Although we have them. Serving the same passion.
Zikifanya kazi ile ile tu.
Kitambo watu walikuwa wanavaa tu kiatu, si ndio? Sijui kitambo ilikuwa ni kiatu gani, sikuweko kitambo sana, lakini wakati mimi naanza kujua kuvaa kiatu ni kitu gani, hapa gani? Ndio ilikuwa inakaaje hiyo si.
Platform ilikuwa inavaliwa na bell bottom.
All over suddenly,
Ghafla
kama hauna sharpshooter hauna kiatu. Hata ukienda na hiyo yako yenye inaitwa platform, kwa watu wenye wamevaa sharpshooter inabidi ufiche miguu. According to you,
kulingana na wewe
hauna viatu. So mawazo yako haikuambia kwamba una viatu, kwa sababu mawazo yamekuwa trained kwenda na fashion. Watu walikuwa wanavaa hizo bell bottom, saa hii ni fitting, very soon another one will come, and then all these fittings that you have, you will have to discard them so that you get what is on fashion.
na hizi ambazo uko nazo ambazo ni zinabana mwili,
Na wacha nikushangaze vile mawazo ya mwanadamu ni ya kustajabisha. Wewe wakati unatupa fitting unapeana, na hapa huwa tunapea watu wenye hawana nguo. Unajua kwa huyo mtu mwenye umepeana hiyo fitting inafiti mawazo yake vizuri sana. Wewe uliona hauna nguo, lakini yeye ameona ana nguo. That is the spirit that is in the world.
huyo ndio roho aliye ulimwenguni.
We started with analog TVs.
Tulianza na zile runinga zile za kitambo, black and white.
Saa hii kama uko na analog utapata anything?
Hauwezi.
You don't have a TV.
Huna runinga.
We came to digital.
Tukaja kwa hizi runinga za dijitali.
Tumeingia smart.
Tumeingia hasa runinga za smart.
Tumeingia zingine zenye hazihitaji anything, you only need a smart card. So to some people, hata kama ako na hii, hana TV. Hata mgeni akikuja anatamani kuficha. That is what I mean by temporal possessions.
Hivyo ndivyo mnavyomaanisha na milki ya muda.
Life is ever moving up and down.
Maisha siku zote yanaenda mlima na mteremko.
Be careful with your mind so that your mind does not also go up and down according to the changes of temporal possessions.
Uwe mwangalifu na akili yako.
Because it is obvious
Ni wazi.
the world of darkness will take hold of you, because this is the way it has been designed things.
Ulimwengu wa giza utachukua milki, utakumiliki, manake ndivyo ambavyo umeweka mipangilio.
That is why anytime you think that you have settled in life, something must come to disrupt your equilibrium so that you can start chasing things that you have again.
Ndiposa wakati wote unafikiri umetulia maishani, jambo lazima lije likusumbue, ile hali yako ya kutulia ibadilike.
Watu hawatulii, hata kuja church hawakuji. Kuna wengine hawakuji church kwa sababu hawana nguo zenye ziko kwa hiyo fashion. Sasa according to them, they are naked although they have clothes.
Kulingana nao wako uchi ingawaje wana nguo.
I don't know if you know how the world works.
Sijui kama unaelewa jinsi ile ambavyo ulimwengu unatenda kazi.
Cha kunistajabisha ni kwamba kuna nguo ambazo zilikuwepo in 1960s, in 1950s, zilikuwa kwa fashion mpaka leo saa hii ziko kwa fashion. Hizo uonangi, wewe unaona hizi zenye zinabadilika kila wakati. Amen.
Amen.
That is the spirit of the world.
Huyo ndiye roho wa ulimwengu wa dunia.
By the time you realize that you umefika mwisho, umerest, something happens
Kitu kinafanyika
that makes you throw out what you have to start looking for what you threw out, just in another face.
kinakufanya utupe yale uliyokuwa nayo ili uanze kutafuta tena upya.
Na ndio maana Watu wengi hawatuliangi. Can you tell me the reason why
Unaweza niambia sababu kwa nini
somebody should have over 50 pairs of shoes?
mtu awe na viatu zaidi ya 50?
Kwani yeye ni millipede?
Kwani yeye ni jongoo?
Na bado anatafuta kununua zingine. Can you tell me the spirit behind that person?
Unaweza niambia roho aliye ndani ya mtu huyu?
Uko na mavazi zaidi ya 70. Unaweza enda 1 year bila kuvaa hiyo ingine. Ni nini kinakusumbua? Ukivaa hiyo yenye uliwacha uko uchi. Na hii spirit ndio imefunga watu wengi without people getting to know that this is just a spirit of captivity yenye hautawahi kukufanya ufanye nini, utulie katika maisha. You are ever chasing the wind.
Watu hawatambui ya kwamba
By the time you realize umeishika, imeponyoka tena, another thing comes around. By the time unafikiria umeishika, imeponyoka tena. Na utaendelea kufuatafuata vitu mpaka mwisho of your life.
wa maisha yako.
That is the time when you are on your deathbed.
Hapo ndio wakati ukiwa katika kitanda chako ukingojea mauti,
You say all these things were vanity.
unasema ya kwamba mambo haya yote yalikuwa ni ubatili.
Solomon pursued all these things.
Sulemani alitafuta mambo haya yote,
And he advises us
na anatupatia ushauri
that all these things is like chasing the wind.
ya kwamba mambo haya yote ni kama kufukuza upepo.
All this power that people are busy pursuing,
Nguvu hizi na uwezo ambazo watu wanatafuta,
all this fame that people are busy pursuing,
umaarufu huu ambao watu wanatafuta,
selling their souls because of fame and power and money.
wakiuza nafsi zao kwa sababu ya pesa na umaarufu na pesa.
There's a time you'll reach, you say all this is vanity.
Kuna wakati utafika utasema ya kwamba hii yote ni ubatili.
Because the rest of your life, vile dunia imetengenezwa ni kwamba you must be made in a manner to continue chasing things here and there.
Jinsi ile ambavyo umeumbwa ni kwamba lazima uendelee kutafuta vitu hapa, kukimbiza vitu hapa na pale.
Kuna watu wengi tu atawacha kitu kwa nyumba na akifika kwa soko anaona the same thing, lakini inaonekana ni kama haikai kama yenye amewacha kwa nyumba. Mbona hii inakaa poa? Anachukua hiyo. Akifika nayo kwa nyumba inakaa vibaya tena. You get another same thing, different color. Na hii
Unapata kitu kile kile lakini kala tofauti.
hata mpaka unauliza mwenye anauza, mbona hamkuleta hii mahali wakati nilipita hapa? That is the spirit that is operating in the world today.
Huyu ndio roho anayetenda kazi ulimwenguni leo hii.
Fashion za nywele zinashinda zinafanya nini?
Zinabadilika.
Zinabadilika. Iko huku, ingine iko huku, kesho ingine inakuja hivi, mpaka unashindwa. Na ni ile nywele tu ile moja.
Unaona vile unaangaliwa.
Ndio maana mimi huwa nashukuru sisi wenye huwa tunanyoa. Hii yetu si hairstyle, hii ni head style because hakuna nywele. Na mimi nilianza kunyoa immediately I finished form 4. Sijawahi sumbukana na hizi vitu zingine. That's why I don't notice whether people are box shaved or whatever shaved. I don't notice.
Ndio mimi huwa sioni kama watu wamenyolewa katika mitindo tofauti.
But as a child of God, don't you just have a standard fashion of your hair ambayo ukiweka you are contented?
Lakini kama mwana wa Mungu, je, hauna mtindo fulani wa nywele ambao ukiweka wewe umetosheka?
Unaangalianga tu Beyonce ameweka gani? Hiyo. Hey. Na ukimaliza na ya Beyonce uko kwa ya Rihanna. Rihanna ameweka gani? Hiyo. Hey. Ukimaliza hiyo uko kwa ya Lady Gaga. Ameweka gani hiyo? Ni nini unatafuta? It is a spirit yenye haiwezi fanya utulie.
Amen.
You are ever suspicious without these things.
Wewe siku zote una wasiwasi tu bila hivi vitu.
What is it?
Shida ni nini?
The whole system is made in a way to make you not to be ever moody.
Mambo haya yote yametengezwa ili wakati wote uwe huna furaha.
Uko na mawazo, your mind is ever turbulent.
Akili zako hazijatulia, ni kama mawimbi baharini.
Today if I ask you, ni magonjwa mangapi watu wako nayo because of a turbulent mind, utaniambia? Unajua hayatibiki?
Did you know that most of the diseases watu tunasuffer, it's because of the mind that is restless?
Je, unajua kwamba magonjwa mengi ambayo tuko nayo ni kwa sababu ya akili ambayo haijatulia?
Hivyo ndivyo roho wa ulimwengu ambaye Yesu anasema, please have peace in me, I have overcome the world. Hivi ndio vitu ambavyo anasema. Church,
Kanisa,
there are things that hit the fashion by the time they were made and they are still in fashion now.
kuna vitu ambavyo vilikuwa fashoni wakati vilitengezwa na hadi leo bado viko fashoni.
Sisemi ya kwamba tutumie vitu ambavyo viko obsolete, but let it not be kitu ambayo inatupea stress, kitu ambayo inakufanya usikule. Mama, umeshinda unagombanisha mume the whole night because ya nguo yenye imetoka. Umefanya hata huyu jamaa anaenda job anatoka saa 7 usiku na anatoka saa 12, anaogopa tu anatoka mapema. What is the problem?
Shida ni nini?
The world has invaded your space.
Ulimwengu umevamia mazingira yako.
So you will never rest.
Hautatulia.
Utaanza kugenerate magonjwa mengine ambayo yatakumaliza. Sasa mimi niko na stress niue mke wangu. Okay, nishamuua, si ndio? Sasa hiyo ndio prescription ya kunitibu. Huh? It is because of a turbulent mind that is ever chasing the wind.
Ni kwa sababu ya akili ambayo haijatulia, ambayo siku zote inafukuza upepo.
Amen.
Amen.
That is when Jesus says that I have overcome the world. Ameshinda hii spirit. There is a spirit behind the world that is making the children of God not to rest and have peace in life.
Ndiposa Yesu anaposema nimeushinda ulimwengu, ameshinda huyu roho ambaye anafanya watu wa Mungu wasipate amani.
That's why you need a power of influence that is far beyond the parameters of the world.
Ndiposa unahitaji nguvu za ushawishi ambazo zina uwezo zaidi ya ulimwengu.
And this power cometh from the spirit of the one who overcame the world.
Na roho huyu anapatikana kutoka kwa roho wa yule aliyeshinda ulimwengu.
And the spirit that overcame in the world, we have it inside us.
Na yule roho aliyeshinda dunia tunaye ndani mwetu.
But the devil can never allow you, because he knows if you settle, then you are able to check on the plan of God over your life.
Na shetani hawezi kubali utulie, maanake anajua ukitulia utaweza kufuatilia mpango wa Mungu juu ya maisha yako.
Do you understand why you have overcome all the dangerous times and all the terrifying times and you are here today?
Je, unajua ni kwa nini umeshinda nyakati zile ngumu na hatari na leo hii uko hapa?
It is because the spirit of the one who overcame the world is in you.
Ni kwa sababu roho wa yule aliyeshinda dunia yumo ndani mwako.
But because he cannot kill you, there is a system he uses to kill you.
Lakini kwa sababu hawezi kukuua, kuna njia ambayo anatumia kukuua.
And you allow it into your life using your mind.
Na unaikubali maishani mwako kutumia akili yako.
So today you are restless, suffering from diseases that even doctors do not even understand.
Na leo hii haujatulia, unakubali maneno magonjwa yaingie maishani mwako ambayo hata madaktari hawezi tambua.
Wewe ulikuwa tu vizuri. Siku hizi unaambiwa ati huwezi tumia sukari. Sawa? Na ukiangalia tu vizuri, hakuna wakati wenye umekuwa ukitumia sukari nyingi. Ati sasa una cover ati hiyo sukari yenye ulitumia 5 years ago ndio bado mwili wako unatumia mpaka sahi. Let us learn to have peace in our mind despite what we are going through, because the spirit that we have overcame the world.
Wacha tujifunze tuwe na amani akilini mwetu kando na mazingira ambayo yako karibu yetu, kwa sababu yule aliye ndani mwetu aliyeshinda ulimwengu yuko ndani mwetu.
There are battles that we are supposed to fight.
Kuna vita ambavyo ni lazima tupigane.
The battles from the evil spirits and the evil forces, those ones we are supposed to fight.
Vita dhidi ya roho wachafu na roho ambao wanapigana na sisi, lazima tupigane.
But the spirit of the world of temporal possessions, we are supposed to subdue it. It's supposed to be under our feet.
Lakini roho wa ulimwengu wa milki ya muda inafaa awe chini ya miguu yetu na tumkanyage.
But the war against the evil forces and the haters, that one we can overcome easily.
Lakini vita dhidi ya wanaotuchukia na roho wachafu, hiyo tunaweza shinda kirahisi.
We have to fight that war until the end.
Lazima tupigane vita hivyo hadi mwisho.
But the spirit of the temporal possessions of the world, we have to subdue it.
Lakini roho wa milki ya muda wa ulimwengu lazima tuishinde.
Mark the difference.
Tatambua utofauti.
Because the battle that we face in everyday to-day life is the doorway of the fulfillment of everything that we have ever wanted.
Lakini vita ambavyo tunapigana katika maisha yetu ya kila kila siku ndio mlango wa vitu ambavyo tulitamani maishani mwetu,
In light of the vision that God gave you.
kulingana na maono ambayo Mungu alikupatia.
These battles are not obstacles,
Vita hivi sio vizuizi,
but it is the way towards what you are supposed to achieve.
lakini ndio njia ambayo inakuelekeza kwa yale ambayo unafaa kumiliki.
But you cannot defeat these battles
Lakini huwezi shinda vita hivi
unless you subdue the spirit in the world.
hadi utakaposhinda yule roho wa ulimwengu.
God bless you so much. I don't go beyond that point.
Mungu awabariki sana.
Welcome, man of God.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Wow. All is vanity.
Vyote ni ubatili.
The devil creates a storm in our hearts,
Shetani hutengeza dhoruba mioyoni mwetu
and it keeps us rotating.
na inatufanya tunazunguka tukizunguka.
But Jesus has brought peace.
Lakini Yesu ameleta amani.
And I thank God because you have that peace.
Nashukuru Mungu kwa sababu unayo hiyo amani
And you've been taught the way.
na umefunzwa njia.
I just want to urge all of us.
Nataka tu kuwahimiza kila mmoja wetu.
That's a very powerful message that God has spoken to us.
Hiyo ni habari kuu na yenye nguvu ambayo Mungu amenena nasi.
Can you just for a moment think of what is stressing you?
Kwa muda tu, hebu kadiria ni nini ambacho kinakusumbua.
What is just making you so mad?
Nini ambacho kinakufanya ughadhabike?
Is it your marriage?
Je, ni ndoa yako?
Is it money?
Ni pesa?
Is it that kashamba at home that you're fighting for?
Je, ni lile shamba pale nyumbani ambalo unapigania?
What is this that making you so mad?
Nini ambacho kinakufanya ughadhabike?
Just have the peace of the Lord.
Uwe na amani ya Bwana.
Jesus said, it is finished.
Yesu akasema imekwisha.
We will avoid so many things.
Tutaachana na kuepuka mambo mengi.
There's a day this week
Kuna siku moja katika hili juma
I hated the news.
nilichukizwa sana na habari.
From the beginning of Citizen to the end, it was about death, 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 death. Who witnessed that?
Kuanzia mwanzo wa habari za Citizen ilikuwa ni vifo vifo hadi mwisho. Nani ambaye aliyaona haya?
Telling us who killed who and who has died of what. And
Akituambia ni nani aliyeua fulani na nani amekufa kwa kitu fulani.
look at all those deaths.
Angalia vifo hivi vyote.
What is troubling us?
Shida inayotusumbua ni nini?
Can we just have the peace of the Lord?
Si uwe tu na amani ya Bwana.
Allow Jesus in your spirit,
Mkubali Yesu amiliki roho wako,
because he has overcome the world.
kwa sababu ameushinda ulimwengu.
The things that we are wrestling,
Mambo ambayo tunapigana nayo vita.
I'm also a victim.
Mimi pia ni mwadhiriwa.
I should go and assess my wardrobe.
Nafaa niende nikaangalie mavazi yangu.
Some of us, we are millipedes and we are not saying.
Wengine wetu ni majongoo hapa lakini hatusemi.
There is a vacuum in our heart.
Kuna upweke katika mioyo yetu.
It's only Jesus who can satisfy it.
Ni Yesu tu peke yake ambaye anaweza tosheleza.
I remember, as I close, let me tell you this.
Nakumbuka napomalizia, wacha nikwambie hivi.
When I got my first job,
Nilipopata kazi yangu ya kwanza,
I was getting 4,600.
nilikuwa nikipata mshahara wa 4,600.
And I prayed to God like never before
Na nikamuomba Mungu kwa bidii kabisa.
to increase that salary only to get up to 10,000. I'll be okay.
Nikamwambia Mungu, tafadhali niongezee huu mshahara ufike 10,000 nitakuwa sawa.
Then I got 6,000.
Nikapata 6,000, nikapata 10,000.
I got 10,000. But the more I got,
Lakini jinsi ile zilivyoongezeka ndio shida zilivyoongezeka.
the more problems I got. Anybody like me? Just have the peace of the Lord.
Uwe na amani ya Bwana.
By the way, the more money you have,
Hata hivyo, jinsi ile ambavyo pesa zinaongezeka
the more problems you'll have.
ndivyo shida zinavyoongezeka.
I was in a training the last 3 weeks. We were doing a Zoom training
Tumekuwa katika mafundisho ya mtandao wiki tatu, majuma matatu yaliyopita,
with Rick Warren, Purpose Driven Church and Purpose Driven Life. And they were Telling us about small church, big vision. That was the topic.
Mada ilikuwa ni kanisa dogo lakini maono makuu.
That most of the pastors in small churches are praying and wishing to have big churches, Ken included.
Wachungaji wengi wa makanisa madogo wanaomba wakisema kwamba wawe na makanisa makubwa, yeye akiwa mmoja wao.
But I've come to realize after the training,
Lakini nimejifunza baada ya mafunzo,
I should celebrate this church.
lazima nifurahie ili kanisa.
The more people come to church,
Jinsi ile ambavyo watu wanaendelea kuja kanisani, shida pia zinaongezeka.
the more problems come to church. Those who are newly married,
Wale ambao ni wageni katika ndoa,
you could just eat out
mnaweza kula pale nje, mkaenda mkahawani mkala
and go back home and sleep.
na mrudi nyumbani mlale.
Let those siblings start coming.
Wacha hao watoto waanze kuja.
Just have the peace of the Lord.
Uwe na hiyo amani ya Bwana.
Be satisfied with what God is giving you.
Tosheka na kile ambacho Mungu anakupatia.
We will not kill one another.
Hatutauana mmoja kwa mwingine.
We will not abuse one another.
Hatutatukanana.
God lifts us from glory to glory.
Mungu anatuinua kutoka utukufu hadi utukufu.
Can you turn to your neighbor?
Mgeukie jirani yako.
Look that neighbor in the eye.
Muangalie machoni.
Eyeball to eyeball. Akikuuliza mwambie ni pastor amenituma, I'm very obedient.
Na wengine waangaliani.
Eyeball to eyeball. Angalia mtu.
Muangalie machoni.
And tell that man or that woman before you,
Na mwambie,
allow me to celebrate what God has given me at the moment.
niruhusu nifurahie yale Mungu aliyonipatia kwa sasa.
We are killing ourselves because you want to be like me.
Tunajiua kwa sababu unataka kujilinganisha na mtu mwingine.
Just celebrate what God has given you right now.
Furahia yale Mungu aliyokupatia wakati huu.
It's just for now. Tomorrow is giving you another one.
Ni kwa sasa tu, kesho anakupatia mengine.
Kama kaunga kameisha, kalikuwa kilo 2, usianze kulia. Ambia Mungu, ulileta kilo 2 nikagonga nikamaliza, I want to trust you for another kilo 2, katakuja na nitagonga. Are we together? Man of God, I'm just enjoying that message.
Nafurahia huo ujumbe.
It has given me peace.
Imenipatia amani.
Let's just enjoy what God has given us.
Tufurahie yale Mungu aliyotupatia.
The one who is in us is greater than the one who is in the world.
Yule aliye ndani mwetu ni mkuu kuliko yule aliye duniani.
He overcame the world.
Alishinda dunia.
We will overcome also.
Sisi pia tutakuwa washindi.
We are not going to be defeated because of sickness.
Hatutashindwa kwa sababu ya magonjwa.
Because he overcame at the cross at Calvary.
Kwa sababu alishinda katika msalaba pale Kalvari.
Maybe you are going through a situation.
Pengine unapitia hali.
I may not pray for you right now.
Pengine sitakuombea sasa hivi.
But I just want to encourage you that what you are going through, Jesus went through it.
Lakini nataka kutia moyo ya kwamba yale unayopitia, Yesu aliyapitia.
And he said, I overcame because of you.
Na akasema, nimeshinda kwa sababu yako wewe.
You'll also overcome.
Wewe pia utashinda.
Do not look at your situation.
Usiangalie hali yako.
Just trust the God in you.
Amini Mungu aliye ndani mwako.
And you'll see success.
Na utaona ufanisi.
Put your hand on your chest.
Weka mkono wako katika kifua chako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Heavenly Father, in the mighty name of Jesus,
Baba wa mbinguni, katika jina kuu la Yesu,
we are overcomers
sisi ni washindi
because you overcame.
kwa sababu ulishinda.
Anything that has been troubling our mind,
Chochote ambacho kimekuwa kinahangaisha akili zetu,
anything that has been painful in our heart,
chochote ambacho kimekuwa na uchungu mioyoni mwetu,
any wrestling of our mind,
vita vyote ambavyo vimekuwa akilini mwetu, Tunaachilia kwako Yehova.
we surrender to you, Jehovah. Father, you are the King of peace.
Wewe ndiye mfalme wa amani.
We need that peace in our hearts.
Tunahitaji amani hiyo mioyoni mwetu.
Father, let us celebrate the moment that you have given us.
Baba, wacha tufurahie muda huu uliotupatia.
We come before you as a people.
Tunakuja mbele zako kama wanao.
Help us, O God,
Tusaidie e Mungu,
to remain overcomers.
tubaki kuwa washindi.
We should not look at the state of the world.
Tusiangalie hali ya ulimwengu.
But we should look at you, our Father.
Lakini tuangalie wewe Baba yetu.
Because everything in this world belongs to you.
Kwa sababu chochote kilicho hapa duniani ni chako wewe.
Father, let the peace of the Lord reign in our hearts.
Wacha amani ya Bwana ikae mioyoni mwetu.
Let the peace of the Lord reign in our marriages.
Wacha amani ya Bwana idumu katika ndoa zetu.
Let the peace of the Lord reign in our place of work.
Wacha amani ya Bwana idumu mahali petu pa kazi.
I pray for everyone that is here
Naombea kila mmoja aliye hapa ambaye ni mgonjwa.
who is sick. Father, stretch forth your hand of healing.
Baba, achilia mkono wako wa uponyaji.
Create peace in that body.
Leta amani katika mwili huo.
In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
And the church said, And the church said, May the peace of the Lord go before you.
Amen. Amen. Amani ya Bwana ikutangulie.
May you live in a peaceful atmosphere.
Ukae katika mazingira ya amani.
Even though there is storm,
Ingawaje kuna gharika na dhoruba,
the peace of the Lord will be in you.
Amani ya Bwana itakuwa ndani mwako.
In fact, when he was preaching,
Alipokuwa akihubiri,
I got a deposit of a message.
Nikapata rubuni ya ujumbe.
I'll preach it here.
Nitaihubiri hapa.
About our vessels.
Kuhusu vyombo vyetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Others, God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
We celebrate you.
Tunawafurahia.
And just before I welcome the administrator to give us a direction,
Kabla sijamkaribisha msimamizi atupatie mwelekeo,
I want just to say thank you for each and everyone for making time to be with us.
Nataka kumshukuru kila mmoja wenu kwa kupatikana hapa.
There are so many things that may toss us here and there.
Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kutuhangaisha.
But we have said we'll come to the house of the Lord and receive the word of God.
Lakini tumesema tutakuja katika nyumba ya Bwana na tupokee neno la Mungu.
So kindly, I want just to see the visitors today.